Nguli wa mziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, Diamond Platnumz ameweka historia mpya bana, kwa kuwa msanii wa kwanza wa Afrika ambao kwa ukanda wa Afrika Mashariki, yani kusini mwa jangwa la Sahara, akifikisha idadi ya subscribers milioni 10 katika mtandao wa YouTube bana. Hatua hiyo inamfanya kuwa msanii namba 4 Afrika kuwa na wafuasi wengi kwenye jukwaa hilo, akipeperusha vyema bendera ya kutokea hapa nchini Tanzania. Wasanii wengine ambao wana wafuasi wengi katika mtandao wa YouTube ambao wanapatikana katika ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara, namba moja ndo kama ambaye ametajwa ni Diamond Platnumz akiwa na followers almost milioni 10 kamili. Namba 2 ni kijana wake kabisa anaitwa Rayvanny Vanny Boy akiwa na subscribers milioni 5,640,000, yaani 5.64 M. Namba 3 ni mkali kutokea kule Nigeria, namzungumzia Burna Boy akiwa na subscribers milioni 5.3. Na namba 4 zao lake mwenyewe Diamond Platnumz hapa ni Harmonize akiwa na subscribers milioni 5.08. Namba 5 ni Fally Ipupa, mkali bana wa muziki wa dansi. Huyu ana milioni 4.9, kwa hiyo naye soon ataingia katika milioni 5. Namba 6 ni Rema kutokea kule nchini Nigeria, yeye ana milioni 4.86. Namba 7 ni Tyla kutokea kule Afrika Kusini, huyu bidada wote inafanya vizuri kweli kweli na imempeleka mjini sana mpaka hivi sasa. Huyu ana milioni 4.77. Namba 8 ni Davido kutokea kule nchini Nigeria, ana 4.43 milioni. Hapo ngine nakutajia bana, namba zake ni milioni hizo bana. Namba 9 ni CKay kutokea kule nchini Nigeria, yeye ana milioni 4.19. Na wa mwisho bidada ambaye kwenye kiwanda cha mziki ametambulishwa hivi karibuni, anaitwa ni Malkia wa Bongo Flava, ni bidada Zuchu kutokea pale pale Usafini, yeye ana subscribers milioni 3.8. Kwa hiyo ukiangalia kwenye top 10 ya wasanii ambao wanapatikana kusini mwa jangwa la Sahara, hapa tuna almost namba kama ya watu wangapi hivi? Diamond Platnumz 1, 2, Rayvanny namba 3, Harmonize namba 4 ni Zuchu. Kwa hiyo tumeingiza watu wanne, wakati taifa la Nigeria kuna Burna Boy 1, Rema 2, Davido 3 na 4, lakini wote namba zao zikiwa ndogo kweli kweli. Kwa mfano Burna Boy ili aweze kumfikia Diamond Platnumz anatakiwa namba yake aizidishe mara 2 ndo akapate idadi ya subscribers ambao Diamond Platnumz yuko nao. The same as kwa CKay, Davido na wengine wote. E bana, jamaa anaendelea kutuheshimisha, anaendelea kuweka taifa letu kwenye sehemu ambayo hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anategemea kama ingekuwa kubwa namna hii. Katika sehemu ya comment tena kusikia bana, wewe umelipokea kwa namna gani historia ambayo imeandikwa chini ya Burna Boy, mbele ya Davido, mbele ya CKay, mbele ya Tyla ambao wanafanya vizuri Ufaransa, Marekani, UK, kila sehemu ya taifa ambao wewe unajua ni makubwa. Basi wa jamaa washafanya performance na wamejaza hizo arena ambazo siku zote wamekuwa wakizitumia. Sehemu ya comment itakuwa ni sehemu sahihi kwenda kusikia umepokeaje jambo kama hili bana. Lakini Diamond Platnumz amepata kutuheshimisha mpaka hivi sasa. Bye bye. Mimi naitwa Dr. Mateka.